Kwa jina naitwa Salim Alaudin Hasham, mbunge wa jimbo la Ulanga. Tulikuwa kwenye kikao cha na kamati ya mfuko wa jimbo kwa ajili ya kugawa fedha za mfuko wa jimbo za miradi ya mwaka 2024-2025. Cha kwanza kabisa tulianza kujadili miradi ya mfuko wa jimbo ya mwaka 2023-2024. Miradi imekamilika yote, miradi michache ambayo ilipata changamoto tu kutokana na mazingira ya kufikisha hayo material na vitu vingine. Lakini miradi mingi ambayo tuligawa mfuko wa jimbo imekamilika, na leo hii tukawa tumejadili tena kugawa fedha za mfuko wa jimbo mwaka 2024 na 25, ambako jumla ya fedha ambazo tumepokea ni milioni 89,140,000, na zote tumezigawanya kwenda kuongeza chachu ya maendeleo katika maeneo mbalimbali ambayo tuliona yana kipaumbele. Kwa mfano tumepeleka milioni 15 kwenye shule ya msingi na Muhanga kwa ajili ya kumalizia madarasa mawili na ofisi ya mwalimu, lakini pia tumepeleka milioni 15 Uponera kwenye kujenga matundu 12 ya vyoo. Tumepeleka milioni 15 pia kwenye kijiji cha Gombe kwenye kata ya Lukande kwenye kujenga pia matundu ya vyoo, na pesa zingine pia zimeenda kufanya miradi mingine kukamilisha hizo milioni 89. Kwa miradi yote hiyo tumeipitisha na fedha hizi karibuni zitaenda kugawiwa na hiyo miradi iende kukamilika haraka iwezekanavyo, na baada ya miezi mitatu tunaenda kukagua tena miradi ilikofikia, na baada ya hapo tutaenda kukagua miradi iliyokamilika. Lakini kikubwa ambacho tulikuwa tumekiona kipindi ya mifuko ya jimbo ya mwanzo, tulikuwa tunakutana na changamoto, miradi haikamiliki kutokana na uzembe wa watu, lakini tumeandaa mikataba ambayo mtu ambaye mtendaji wa kata, mtendaji wa kijiji ambaye atakuwa amepokea pesa na haitakuwa miradi haijakamilika kwa wakati, basi atachukuliwa hatua kulingana na fedha ambazo amechukua hazijaenda kufanya kile ambacho tumekubaliana.
Lipi neno lako kwa wananchi kuhusiana na kushiriki kwenye ukamilishaji wa miradi hii?
Kikubwa tu ni waambie wananchi wa jimbo la Ulanga, pesa ambazo tunazitoa si pesa ambazo unaenda kukamilisha 100% ule mradi. Ni lazima nguvu za wananchi zihusike. Kwa hiyo niwahusie tu wananchi wa jimbo la Ulanga, sehemu ambayo tumepeleka pesa za mfuko wa jimbo kwenye kuboost maendeleo, basi wajitokeze kwa wingi kwa kushirikiana na viongozi wao ili kuhakikisha kwamba mradi ule unaenda kukamilika.